Baba anaondoka, mama anaondoka, nyumbani wanabakia watoto na msaidizi wa kazi. Huyu msaidizi huyu wa nyumba mwenyewe amelelewa vipi? Mwenyewe ana tabia gani? Amelelewa katika maadili gani? Ndio wale wale ambao mwisho wa siku wanachukua waume wa baba wenye nyumba, mahausigeli wanatembea na mabosi wao, mwisho wa siku ndoa zikaharibika, au binti mwenyewe msaidizi wa kazi muhuni, mzinifu, kama ilivyowahi kuripotiwa huko siku za nyuma kwamba yupo house girl ambaye alikuwa anaacha anampiga pombe ya kiroba mtoto, alafu anaondoka anakwenda kwenye shughuli zake, mtoto amebakia ameelewa ndani, hawezi kulia. Mwana binti huyu anakwenda anafanya machafu, alafu anarudi. Mama anakwenda kazini, anarudi anamkuta mfanyakazi yuko pale, msaidizi wake. Mtoto mpaka ikafikia mahala akili ikashindwa kufanya kazi, anapelekwa hospitalini, anaambiwa mtoto wako hatuwezi tukamuokoa kwa sababu pombe imeshamuathiri kichwa chake. Huyu msaidizi wa kazi akiamua kutoka, anamnywesha pombe kwanza mtoto mdogo ili aweze kulala, asile kifujo ya kulia. Mtoto mdogo anapewa pombe ili aweze kulala. Mama yupo kazini, baba yupo kazini. Kizazi chao kinafanyweje nyumbani? Kizazi chao kinafanyweje katika jamii? Ndio maana leo tuna vijana wengi wadogo wadogo wanafanya vitendo vya ulawiti, hawana malezi, na wengine hawana uwezo wa kumweka house girl nyumbani, bali yupo baba na mama na familia yao tu, kwa maana ya watoto. Baba akitoka anarudi usiku na mama akitoka anarudi usiku. Walezi wa watoto hawa ni jamii inayowazunguka. Jamii inayowazunguka ina maadili ya aina gani? Kwani tusimpate kibaka humu? Kwani tusimpate teja humu? Kwani tusimpate changudoa huyu? Kwani tusimpate mtu ambaye ni tatizo katika jamii? Kwa sababu amekosa malezi. Baba, mama wote hawana malezi, wanakutana nyumbani usiku, mtoto hana malezi ya baba na mama. Watoto wengi leo wanakuwa katika jamii kama mayatima, hawana baba wala hawana mama, kwa sababu hakuna anayepata malezi ya baba na mama. Ninawashangaa sana wakina mama wa leo, wanathamini biashara kuliko damu yao wenyewe. Mwanamke pamoja na kudhalika mwili wake kwa madaktari wa kiume wakati wa kujifungua, pamoja na uchungu aliopata wakati wa ujauzito wake mpaka wakati wa kujifungua, lakini leo yuko tayari kumterekeza mtoto wake kwa sababu ya kwenda kuuza karanga, kwa sababu ya kwenda kuuza maji, kwa sababu ya kwenda kuuza juisi. Mtoto anakuwa hana mwalimu wa kumuongoza ili fanya hili usifanye. Wazazi kama vile hawa ndio zao la jamii tulionayo inayocheza ngoma barabarani bila mpango. Watu wasio walokosa haya kwa sababu hawakukua katika malezi ya baba na mama, na kama wamekuwa basi baba na mama ndio mfano wa huyo mnayemuona mtaani. Maanake baba ndio yuko hivyo na mama yuko hivyo, hakuna wa kulaumiwa, wao ndio wametengeneza mazingira hayo. Wanachuoni wanasema inhirafu alwalidain, jambo la kwanza kabisa linalosababisha mmomonyoko wa maadili ni wazazi wawili kutosimama nafasi zao za kimalezi. Ni wazazi wawili wanapokosa sifa ya kulea, wanapokosa sifa ya ualimu bora. Kama leo vijana wanaoa kupitia Facebook, mambo ya YouTube, huko ndo wanachaguana mpenzi, mwisho wa siku wanafunga ndoa, lakini wamekutana kwenye mitandao, wengine wamekutana sokoni, wengine wamekutana makazi. Hakuna ambaye mwenye muda wa kufanya research juu ya tabia na mwenendo na maadili ya mwenzake. Kila mmoja ana maradhi yake. Maradhi ya leo, mwanaume ana kazi, basi mwanamke hana kipingamizi, wala baba mama hawana kipingamizi mtoto wao kuolewa na mwanaume mwenye kazi. Tabia hawana mpango nayo, dini wala hawana mpango nayo, wao wanadili na kazi. Na mabinti ndio hivyo hivyo, nani wa kunioa? Ni yule mwanaume ambaye ana kazi. Tabia hana mpango nayo, Dini hana tabia nayo. Mwisho wa siku anaishi ndani ya nyumba wote vipofu, hakuna wa kumwongoza. Kinachotokea ndani, michepuko isiyokuwa na idadi.